Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Yeah. Yeah.
Amen.
Pigie Yesu makofi mengi.
Amen.
Waliosimama ndio nawatabiria.
Go deeper.
Yaani aliyesimama ndiye namtabiria. Yeah. Niendelee ama niishie hapo?
Endelea.
Niendelee.
Amen.
Nyanya mikono yako juu. Sema, Baba yangu wa mbinguni,
Baba yangu wa mbinguni, leo
leo kila nguvu iliyonizuia
kila nguvu iliyonizuia
2024
2024
ninaipiga leo kuanzia leo
naipiga kuanzia leo
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema ninaipiga
Ninaipiga
ile nguvu iliyonizuia
ile nguvu iliyonizuia nisishike fedha
nisishike fedha ama nisiwe chochote
ama nisiwe chochote nilichotakiwa kuwa.
nilichotakiwa kuwa. Hiyo nguvu ninaipiga
Hiyo nguvu naipiga Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Sema ninaipiga
Ninaipiga
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema ninaipiga
Ninaipiga
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nimekuja hapa nataka nikusaidie. Unakaroka ubishi.
Amina baba.
Eh?
Amina. Ni kweli.
Una roho ya
ubishi.
Wewe ni mwanamke mzuri sana, lakini ukiendelea kuwa mbishi utaolewa.
Amina. Amina.
Unatakiwa unyenyekee.
Sawa, amina baba.
Nimesemaje?
Natakiwa nyenyekee.
Unatakiwa ufanyeje?
Unyenyekee, ninyenyekee.
Unyenyekee. Uwe na majibu mazuri.
Amina.
Unaga majibu mazuri. Ukipata bahati ya kupendwa na mtu, ngoja nirudie. Ukipata bahati ya kuchumbiwa na mtu afu ukapendwa na mtu, unatakiwa utunze, kwa sababu wanawake ni wengi kuliko wanaume. Takwimu zinaonyesha ili wanawake wote waolewe, anatakiwa wanaume walioko waoe wanawake watano watano. Sasa wewe umefanikiwa, unapata mtu amefunga breki na mind breki kanyanyua, alafu unaanza kujisodoa. Ndio naongea na wewe hivyo.
Amina baba.
Alafu kuna ubishi, ukiambiwa kwa nini hujaonekana kwenye maombi usiwe mbishi. Kwa nini hujaja kanisani labda usiwe mbishi. Kuna yani kuna vitu fulani hivi. Ni God ama niishie hapo?
Amina.
Niishie hapo ama niendelee?
Endelea.
Niendelee. Uko tayari kubadilika?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Hautakuwa mbishi mbishi?
Sitakuwa tena mbishi.
Utakuwa mbabe mbabe?
Hapana.
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Mimi ni mwanamke mwema.
Mimi ni mwanamke mwema.
Napendwa sana.
Napendwa sana.
Lakini ni mbabe mbabe.
Lakini ni mbabe mbabe.
Korofi mkorofi.
Mkorofi mkorofi.
Naacha kuanzia leo.
Naacha kuanzia leo.
Unaamini kweli? Wewe kweli?
Ndio.
Nyanyua tena. Nyanyua tena. Kuna mwanaume wa kiroho yuko huku. Iko hivi, ukioa unatakiwa na mamlaka ya kiroho ya unayemuoa. Usipokuwa na mamlaka ya kiroho ya unayemuoa, kuna wengine wenye mamlaka ya kiroho watakuzidi. Okay, utaki nini? Utaki nini? Utaki nini? Utaki nini? Utaki nini? Nataka nijue.
Hutaki nini?
Hatakiwi.
Hatakiwi nini? Hatakiwi nini?
Hatakiwi kumwoa. Anaharibu.
Kwani akimwoa kuna shida gani?
Anaharibu.
Eh?
Anaharibu.
Eh, anaharibu.
Eh.
Anaharibu nini?
Ah, ukoo
Anaharibu nini?
Ukoo.
Anaharibu ukoo.
Eh.
Ulize mwenzako, una uwezo wa kuharibu ukoo wewe? Usipokuwa na uwezo wa kuharibu ukoo unaharibiwa. Hebu ongea na binti uliyoko, ongea na binti jirani hapo. Mwambie Mungu akupe neema ya kumpata mtu wa kuharibu ukoo. Una maana gani unaposema anaharibu ukoo?
Hataki kufanikiwa. Ya mama.
Kwa hiyo hataki kuoa, kuolewa ama hataki kuolewa?
Huyo mtu anataka kumuoa.
Hataki kufanyaje?
Hatakiwi.
Hatakiwi Hatakiwi kwenye familia.
kwenye familia.
Kwa sababu gani?
Anaharibu.
Anaharibu ukoo. Sasa wewe ni nani? Wewe ni mkuu wa ukoo ama ni mkuu wa kaya?
Ah, wewe toka.
Eh? Ah, nataka kujua wewe ni mkuu wa ukoo ama ni mkuu wa kaya?
Ah, ukoo.
Wa ukoo. Sasa mimi nimetoka kwenye ukoo wa Yesu Kristo.
Ah.
Na kupiga kiki moja tu. Ah, toka.
Yeah.
Toka. Toka haraka. Fanya haraka. Ufe. Na huyu aolewe. Makofi mengi na wewe unaolewa.
Amen, amen.
Mataifa yote yarakuzani. Simama binti, simama. Simama. Kwa hiyo unaweza kuwa umechumbia sasa, kumbe kuna mtu wa ukoo ndo anakujibu. Alafu unasema yani siku hizi kabadilika tabia. Yaani sasa simuelewi, kumbe unaongea na mtu wa ukoo. Muulize mwenzako, wewe ni wewe? Hongera, wewe ni mwanamke kuanzia sasa. Naachilia kibali kwako, wewe ni mwanamke mzuri, mtakuwa na fedha.
Amina.
Una akili ya biashara.
Napokea.
Una akili ya kukusanya fedha. Kwa hiyo mama, uwe muombaji sasa.
Amina.
Sawa?
Amina.
Eh?
Amina.
Uwe muombaji.
Asante.
Haya. Aliyempata sasa hivi. Unasemaje? Eh, mnasemaje?
Habari nyingine hiyo.
Eh?
Habari nyingine hiyo.
Eh?
Habari nyingine hiyo.
Apate mwingine?
Habari nyingine.
Habari nyingine.
Hiyo habari nyingine.
Habari nyingine. Kwa nini mnasema habari nyingine?
Acha. Acha.
Eh?
Acha kabisa. Acha.
Hivi mchumba wake na huyo yupo kanisani? Hivi unajua mimi naweza nikamtafuta nikampata. Naweza nikamtafuta nikampata. Ah, sio wewe. Watu wasema kusema nimekuja hapa kumbe. Sasa nikamtafuta nikampata. Eh? Nimtafute nimpate. Eh? Mbona mimi sina taarifa? Unampenda?
Ndio.
Sana kidogo?
Sana.
Unasikia wewe anasema anapendwa sana. Mlete, mlete hapa, mlete hapa. Sogeza hapa. Sogeza hapa. Sasa wewe piga kwenye kichwa chake na mkono wako pa! Debora alimuua Sisera. Piga pa, kwa heri. Piga tena mara ya pili. Pa! Unapiga, nimesema piga hivi. Piga tena, piga tena, piga tena.
Simama. Sema asante Yesu. Eh? Njoo, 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 njoo. Fungua macho sasa. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Mbona hujawahi kuniambia kwamba ni mchumba wako?
Maana kuja baba.
Eh?
Nipanga nije.
Ulipanga uje?
Ndio baba.
Sasa mkija kwangu mje na 200,000 kwa sadaka ya kosa. Ulipanga mje?
Ndio baba.
Mlikutana wapi huyu? Okay, kwenye mambo mbalimbali. Usimwache.
Asante baba.
Nimesemaje?
Nisimwache.
Utulie.
Amen baba.
Eh?
Baba.
Sasa umetulia?
Ndio baba.
Eh?
Ndio baba.
Ndio. Umetulia mwanangu?
Ndio baba.
Mke mzuri sana huyu.
Amen.
Mke mzuri. Ukiona mke amekuelewa uchepele ulionao, yani ni mke mzuri.
Amen.
Yaliyonizuia 2024 sema yavunjike leo.
Yaliyonizuia 2024 Yavunjike leo.
Nani yuko tayari kuomba? Naona kama watu mmechoka, mnanitia uvivu yani. Nani yuko tayari kuomba? Piga makofi 1 2 3, piga. Haya, nayavunja, sema nayavunja. Sema nayavunja kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Sema nayavunja kwa damu ya Yesu. Mungu anasema nakupenda sana. Ana? Anaitwa Gideoni. Eh?
Gideoni Emson.
Gideoni?
Emson.
Jina lake original ni lipi?
Yote mawili.
Yote mawili. Sawa.
Amen.
Sawa?
Ndio.
Utajifungua Salama.
Amen. Amen.
Nataka nikuombee uwe na roho ya utulivu.
Amen.
Ninaposema roho ya utulivu sina maana kwamba unahangaikaga, ila utulivu wa kwenye moyo hauna.
Amen.
Haya. Haya. Kusanya hela. Mwaka unaokuja.
Amina.
Na kuona una bajaji zako mbili umenunua we mwenyewe.
Amina.
Au hutaki?
Nataka.
Ulikuwa umeshaanza kununua bajaji?
Ndio.
Umeshaanza kuweka hela?
Ndio.
Ndio. Sawa. Sema kwa jina la Yesu, yale maagano yaliyonizuia 2024 nisipate fedha, nisiinuke, kwa jina la Yesu. Sema nayavunja leo. Nataka sema nayavunja leo kwa damu ya Yesu. Nayavunja leo kwa damu ya Yesu. Nayavunja leo kwa damu ya Yesu.
Nayavunja leo kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Yale maagano
Yale maagano
yaliyonizuia
yaliyonizuia
2024 sitaingia nayo 2025 kwa jina la Yesu.
2024 sitaingia nayo 2025 Kwa jina la Yesu.
Sema nayavunja.
Navunja.
Sema nayavunja ya maagano kwa damu ya Yesu.
Navunja maagano Kwa damu ya Yesu.
Yale maagano yaliyonizuia kwenye uchumi, kwenye fedha, kwenye biashara, kihuduma, nayavunja leo kwa damu ya Yesu.
Yale maagano yaliyonizuia kwenye uchumi, kwenye fedha, kwenye biashara, kihuduma, nayavunja leo Kwa damu ya Yesu.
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 Okay, piga makofi, vunja maagano
Kwa damu ya Yesu Kristo. Kila agano lililonizuia 2024 nisiwe kama ambavyo Mungu alitaka, leo ninavunja kwa damu ya Yesu. Kila agano ninalivunja, agano kwenye uchumi kwa jina la Yesu. Hayo maagano yaliyonizuia kwenye eneo la afya, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la biashara, kwa damu ya Yesu ninavunja hayo maagano kwa jina la Yesu. Hayo maagano
kwa jina la Yesu. Niongee na nyinyi hata na vitu vingine msitegemee kunaongea vitu vizuri tu. Yes. Namuona adui anataka kukupa ugonjwa. Angalia. Ngoja mimi niendelee na business nyingine.
Nisaidie baba.
Ngoja mimi niendelee na business nyingine. Yaani namuona shetani anataka kumpa ugonjwa.
Naomba nisaidie baba.
Huo ugonjwa namuona shetani anataka kukupa ugonjwa binti.
Nisaidie baba.
Si ndio hivyo sasa naendelea. Ndio hivyo naendelea. Haya. Usiingie kwenye mahusiano kichwa kichwa kwa kumwamini mtu.
Ndio baba.
Ndio hii sasa, ndio sasa kwamba huo ugonjwa ataupata kwenye atakapoingia kwenye mahusiano na mtu. Kwa sababu una haraka sana kuingiaga kwenye mahusiano. Haya, ngoja niendelee.
Kuanzia sasa Nayasambaratishia mbali.
Nayasambaratishia mbali. Haya, wewe hutaki kuomba ukifikiri uko safe. Urafiki wowote utakao kupeleka kwenye shida, bomoa.
Amen.
Mahusiano yote yatakao kupeleka kwenye shida, bomoa.
Amen.
Mimi nilivyokuwa niko pale mbele, naona shindano, syringe inaingia kwa yule binti pale. Nikawa najiuliza ni nini kinachoendelea. Nikamwambia adui anataka kumpa ugonjwa. Sasa naongea naye, anaongea yeye baba. Mimi niko hapa najaribu kukuambia ukweli. Yaani mikono yako juu. Niangalie. Ninaamuru kuanzia sasa. Kuna wanaume wangapi una date nao sasa hivi? Kuna wanaume wangapi una date nao? Nitakupasua. Sikusaidii. Mimi ni mwongo mimi. Hata hapo kwenye maeneo wanaogopa wanatetemeka. Mimi nataka nimsaidie huyo kwa ajili ya wengine wote.
Amen.
Ndio maana nimemwambia kamera, toa kamera yangu. Unajua kwa nini nimemwambia atoe kamera? Nimemwambia atoe kamera kwako ili niongee na wewe vizuri.
Ndio baba.
Kila mtu yani kila mtu ana mambo yake hapa. Sio wewe tu.
Ndio baba.
Sio wewe tu.
Naivunjilia mbali kwa jina la Yesu.
Naivunjilia mbali kwa jina la Yesu.
Piga makofi, omba kwa hasira.
Kila nguvu ambayo imenizuia 2024 kuwa kama ambavyo Mungu alitaka, kuwa mfanyabiashara mkubwa, kuwa mhudumu mkubwa, kwa jina la Yesu, hiyo nguvu leo naivunja, leo naivunja kwa jina la Yesu. Ile nguvu iliyopambana na mimi kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la afya, kwa jina la Yesu, hiyo nguvu iliyonizuia kuwa kama ambavyo Mungu alitaka 2024, kwa jina la Yesu, hiyo nguvu ninaivunja leo, ninaivunja leo kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu iliyonizuia kwenye uchumi, iliyonizuia kwenye eneo lolote la maisha yangu, hiyo nguvu ninaivunja leo, ninaivunja leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu ninaivunja leo, nguvu iliyonizuia kwenye huduma, nguvu iliyonizuia kwenye eneo la afya, nguvu iliyonizuia kwenye eneo la biashara, kwa jina la Yesu, hiyo nguvu ninaivunja leo, ninaivunja leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu ivunjike leo, hiyo nguvu ivunjike leo kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyoshindana na mimi kwenye eneo lolote la maisha yangu kuwa kama ambavyo Mungu alitaka niwe, kwa jina la Yesu, hiyo nguvu ninaivunja leo, ninaivunja leo, ivunjike leo kwa jina la Yesu, ivunjike leo kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu iliyoshindana na mimi, iliyonizuia kwenye eneo la uchumi, ivunjike leo, kwenye eneo la huduma, ivunjike leo kwa jina la Yesu. Vunjika leo, vunjika leo, vunjika leo kwa jina kwa damu ya Yesu. Kila nguvu iliyoshindana na mimi ili nisiwe kwenye huduma, kwa jina la Yesu, hiyo nguvu ivunjike leo, hiyo nguvu ivunjike leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu. Kila nguvu iliyoshindana na mimi, iliyonizuia 2024, kwa jina la Yesu, hiyo nguvu vunjika, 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 vunjika leo, vunjika leo, ivunjike leo kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyonizuia kuwa kama ambavyo nitakiwa niwe 2024, hiyo nguvu ivunjike leo, ivunjike leo kwa jina la Yesu. Vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika leo, vunjika leo, vunjika leo. Hiyo nguvu iliyonizuia kuolewa, hiyo nguvu iliyonizuia kuoa, kwa jina la Yesu, kila nguvu kwenye eneo lolote iliyopambana na mimi, kwa jina la Yesu, nguvu iliyonizuia kuwa mfanyabiashara mkubwa, iliyonizuia kwenye uchumi, vunjika, vunjika, vunjika leo, vunjika leo, vunjika leo, vunjika leo, vunjika leo kwa jina la Yesu. Fanya bidii, piga makofi yako, vunja hiyo nguvu, vunja nguvu, kila nguvu iliyokuzuia 2024 usiwe kama ambavyo Mungu alitaka. Vunja leo, vunja kwa damu ya Yesu. Piga makofi yako, vunja kwa damu ya Yesu, ivunjike leo, ivunjike leo kwa jina la Yesu. Vunjika ewe nguvu ulioshindana na mimi kwenye uchumi, vunjika leo, vunjika leo kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyoshindana na mimi kihuduma, kwa jina la Yesu ivunjike.